Hakuna tatizo hata moja. Katika hotuba zote za Gwajima, Gwajima amehubiri injili takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi naweza nikasema, let's assume kuna tatizo. Hiyo injili ambayo kuna tatizo. Let's assume kuna tatizo. Je, Gwajima akifanya kosa na umefikiri kuna kosa, hivi ndivyo ambavyo unalitreat kosa? Yaani kwa mfano akatokea mwenyekiti wa Chadema kanda ya kati akaongea jambo lolote lile, utafuta chama cha siasa kwa sababu mwenyekiti wa tawi la Chadema kule kanda ya kati Dodoma, labda mtaa unaitwa Kalangalala, ameongea jambo fulani ambalo ni against na reality.
Gwajima ndio kiongozi wa kanisa hili na ndio mmiliki wa kanisa hili.
Ni kiongozi wa kanisa, ila kanisa lina utaratibu wake. Kanisa ni taasisi. Maana yake kuna mchungaji msaidizi. Kama Gwajima ana makosa amefanya yanayotosha kufungiwa kanisa, maana yake ana criminality, kuna nini, kuna maana yake katika maneno yake kuna uhalifu. Sasa uhalifu maana yake anashtakiwa kwa maneno yake, anapelekwa mahakamani. Sasa unafungaje kanisa alafu unamwacha Gwajima bila makosa? Yaani kama umepata kesi ya kufunga kanisa, maana yake umepata kesi nyingine mbaya zaidi, uhalifu mwingine. Mbona umkamati, umpeleke polisi, umpeleke mahakamani, umshtaki? Na mimi naiona hatari yake ni kwamba kwanza hawatafanikiwa. Wakifanikiwa kufunga kanisa hawatafanikiwa kufunga nguvu za Mungu. Ninaonea huruma sana watu waliofanya hicho kitendo. Wataumizwa sana na nguvu za Mungu, na wanakotaka kufika, kama hiyo kelele, kama wanataka kuzuia kelele ya haki, mawe yatasimama, yatapiga kelele. Mimi nawaonya kwamba wamefanya kitu kibaya sana na kitu cha laana sana. Huyu mtu amefanya injili ya Kristo, amefanya injili rasmi. Na nasema tu kwamba hawa waliofanya hivi wote, kuanzia aliyekaa kikao, aliyepanga mpango, aliyetekeleza, watakutana na adhabu ya Mungu. Na John utaniambia, weka kumbukumbu maneno yako.